BMG pamoja daima.
DJ utaendelea na hiyo hiyo ngoma wakati nawaita ndugu zangu wa Jaluo. Ndugu zangu wa nani? Wa Futuhi. Tunaenda kumpata mtu ambaye ukimuona ni kijana lakini ukimwangalia angalia kidogo kwenye Futuhi ni babu. Hapo sasa. Twende ukamtambue. DJ twende. DJ kamata. Yaani hapa mumekaribisha matatizo. Huyu mpaka asimiswe ndio ananyamaza. Yaani huyu akisikia muziki huwa ni kilevi. We. Huko kwa watu huku sio muziki. Ndio anaamuka. Yaani kuna matatizo. Yaani matatizo.
Matatizo yapo.
Matatizo aliyaleta Julius Kambarage Nyerere.
Na matatizo yalitokea mkoa wa Mara.
We.
Sehemu za biashara wanauza mapanga baada ya kuuza matunda. Hilo ni tatizo la kwanza.
Wewe sikia, mkoa ya Mara ni kanda maalumu. Pale ukienda
Ya watu wasiojielewa. Malizia hili. Mkoa wa Mara ni kanda maalum ya watu wasiojielewa.
Haya, sawa. Baba wa taifa alitokea wapi?
Baba wa taifa ametokea wapi?
Ndio nakuuliza.
Si alizaliwa kwa mama yake mzazi.
Haya, ametokea mkoa gani?
Mtwara.
Unaona sasa.
Alihamishwa tu kutoka Mtwara kuja huko. Historia uliza mimi.
Haya.
Mimi nimesoma la kwanza nikafaulu nikapata digrii ya utahira ndo namfundisha huko. Nina uelewa mkubwa kuliko huyu juu historia ya nchi hii. Mimi ndo ninaijua historia.
Wewe.
Yaani unauliza makofi polisi kati wizi unauendekeza. Sasa nani kama si mimi? Yaani mimi nimekuja hapa. Useme jambo la msingi. Nimesema kujitambulisha. Si ndio?
Hapa la msingi, la sekondari.
Kujitambulisha. Baadaye.
Haya, jitambulishe.
Jamani, kwa jina naitwa Aliwata, ni mzee Gonga Lai, nilizaliwa kwa makusudi, naishi kwa bahati mbaya, sura mpya, miguu ya zamani, mbunge mtarajiwa 2020. Sera zangu umeme nitatumia peke yangu, nyinyi mtatumia vibatari. Kina mama watavaa ndala, kina baba pekupeku kugangamala, mtoto wa kiume achague kazi, kama achagua kazi kashiba. Nimesoma la kwanza nikafaulu, nimepata digrii ya utahira, ndo namfundisha huyo. Asanteni sana. Ndio jina langu hilo.
Haya bana, ngoja niisie hapo tu.
Unaishia kwa lipi sasa?
Haya, wewe tulia. Si umekuja bado tunaendelea. Si umeshajitambulisha?
Tunaendelea. Nimejitambulisha.
Eti umeme nitatumia peke yangu, nyinyi mtatumia koroboi. Koroboi hizo ni sama sile. Sasa hivi tuna New Bugando.
Alafu
Yaani unataka kuturudisha mbali.
la mwisho. Wapi? Ona nimepiga suti.
Vibatari
Yaani hapa nimepiga suti kwa ajili ya VIP tu huko.
VIP.
Kule si unalala na suti unaruhusiwa tu kule.
Sasa hebu angalia suruali jinsi ilivyo mbana, nje akitokea kaingia hapa atatokea wapi?
Yaani unauliza swali hata mtoto wa chekechea au nursery school anaweza akajibu. Ni swali dogo ambalo tofauti na umri ulionao. Eti anauliza kwamba suruali nyembamba akiingia nje atatokea wapi? Hebu nikuulize wewe, unapokunywa soda inatoka kwa nini?
Kwa gesi.
Basi na huyu akiona joto atatoka tu. Aliwezaje kuingia ashindwe kutoka? Eti jamani. Kama aliweza kuingia hawezi kushindwa kutoka. Hiyo ndio jambo la msingi. Wewe tambulisha watu twende kwa wakati.
Haya bana, yameisha. Haya, tunaenda kumpata pacha wake. Unajua hao wako wawili hawa. Yuko bibi. Sasa bibi ukimuona kule ni bibi, lakini huku kigoli. Yaani bado ni mbichi na ni jimbo ambalo halina mgombea. Sasa kama we ni mgombea unakaribishwa. DJ twende. DJ kamata. Anacheza kama dereva wa trekta.
Ise dunia hii. Mungu kiboko.
Aha, usilojua ni sana usiku wa giza.
Mungu.
Rudia hicho Kiswahili uliosema mwanzoni. Nacheza kama
Mimi nilikuwa naongea na simu.
katika wanawake wanaojiamini. Wanawake mpo? Tuko ndani ya hospitali ya Bugando mpya sasa, imetengenezwa mpya. Sasa huyu anasema dereva sijui wa nini. Yeye ukimuuliza hapo anafanya kazi gani? Amekaa kama mfanya tofali. Siku hizi kuna maduka ya tofali mengi. Huyu ndio kibarua wao.
Sio mbaya.
Haki ya Mungu.
Unaona? Yaani umesema mpaka NMB wameanguka.
Wameanguka wao na shida zao. Wameanguka na shida zao.
Yaani wamekusomea kwamba umeongea na dume.
Ngoja kidogo jamani. Kina baba na kina mama, kitu chochote unasema elimu ni uelewa. Na ili uwe na uelewa lazima uwe na elimu.
Sawa kama mimi.
Unaweza ukaelimika kwa jambo dogo hima likawa kubwa.
Sawa.
Lakini mara nyingi wa Tanzania tunakuwa na tafsiri ambazo pengine mwingine uelewa unakuwa mchache.
Kabisa.
Mnapoanza kusimangana kusema wewe zaidi, huyu zaidi, hivi ni vitu tofauti. Hakuna aliye zaidi juu ya Mungu, ila yupo zaidi kwa ajili ya kisomo na uelewa. Basi wewe kumlaumu mwenzio kusema huyo anacheza kama dereva trekta.
Sasa kuna tatizo gani?
Tatizo lipo, mama, tusaidiane kwa mawazo.
Vipi?
Najua kielimu kidogo unacho. Hivi mama kwa mfano anakwenda hospitali yule.
Sema yupo hospitali Bugando.
Yupo Bugando hapa. Yule anayeshughulikia kina mama akimwangalia sana anajua na ujauzito. Hii ndio maana yake. Yaani kuna vitu vingine.
Ngoja taratibu.
Basi mimi sihusiki. Endeleeni na
Hii kwanza hii inaitwa friji. Friji sifa zake ni kupe mbili au tatu.
Za umbea.
Kwanza inamuamanisha mtu ambaye ni mwenye nyumba. Yaani mwenye nyumba akiona hivi anajua hapa kodi ipo.
Mwizi huyu.
Umeona? Alafu ukienda kuchumbia, yaani ukifika tu anasema mtoto wetu hawezi kula misumari hapo, maini hapo. Yaani friji hiyo.
Wazazi wenzangu, hebu ndugu yangu naomba nisaidie, naomba tu nijitambulishe. Jamani, nikiongea na sana. Ofisi ya chini hapo mimi kwangu itanihitaji. Naomba tu nijitambulishe kwa jina, naitwa Shalha Suleimani. Ni mtoto wa tatu wa kike kwenye familia yetu. Kwa jina halisi ninalofanya na kwenda nyuma ya nyumba.
sio mama, samahani kidogo.
Natumia tu wewe.
Samahani kidogo. Watu wanauelewa hapo. Kiukweli tu unaposema watatu unaiongopea jamii. Hawa wapo 12 kama timu ya mpira. Kwa hiyo endelea, wewe sema tuko 12. Unaona aibu nini madaktari wako wakupe elimu?
Nimesema mtoto wa kike, familia watoto wengi, lakini watoto wa kike tuko watatu.
Sawa, endelea.
Jamani. Naitwa Kongoro Tatu, askari mstaafu au Mama Njelekela, almaarufu Mama Njelekela. Ni bibi wa dunia nzima. Magufuli ni mjukuu wangu wa mwisho ambaye hataki aseme. Ndio mimi.
Na historia yako ya nyuma kabla hujamaliza darasa la saba mbona hujahitaji?
Nilikuwa msichana mwadilifu tu nyumbani kwetu, familia yangu inanipenda na inanijua.
Yaani huyu kabla hajamaliza darasa la saba, tuko hapa hospitali tu, nani RPC yupo hapa.
Asema.
Matatizo.
Ruksa sema. Ruksa sema.
Alikuwa amesatoa mimba 36. Tuache hiyo DJ, twende.
We.
Wakati huo tunaenda kumpata mwanamke mrembo kuliko wanawake wote duniani. Matatizo. DJ kamata DJ, njoo kwa huku hawakuoni dada, sogea huku. Sogelea hata hapo panda tu haina shida.
Wewe huko.
Hapo katikati hapo hapo hapo.
Eba MC namba 1.
DJ twende.
DJ subiri kidogo.
Sio zamu yako ya kuongea.
Yaani mimi kuna kitu nina kisebusebu. Kina baba mtanisamehe na kina mama. Kwenye vitabu vya Mungu. Maana yaani najisikia nashangaa.
Sio zamu yako ya kuongea.
Sawa, sema baba, sema.
Yaani kama yaani mimi ninazungumza kwa ninavyofahamu mimi. Japo natambulisha, ndio maana nataka nitoe jibu.
Sawa.
Jamani, Mwenyezi Mungu vitabu vya dini vimesema kila mtu aumbwe kwa mfano wake.
Hebu tuulizane kwa haraka haraka jamani, kweli mfano wa Mungu huu? Alafu cha ajabu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila inapofikia miaka 5 lazima wafanye kitu kinachoitwa sensa. Sensa ina maana ya kujua me wangapi na ke wangapi. Hebu tuulizane jamani, serikali ya Jamhuri wanauhesabia na huyu jamani, kweli?
Sasa
Kweli serikali yetu ina upendo. Yaani huyu naye yupo kwenye sensa.
sasa wewe baba unataka nini? Ungekuwa unajua wewe ungefurahi.
Yaani anashangaa. Yaani hajulikani wa kike wa kiume.
Sawa? Si mifano.
Ah, mifano wewe.
Mifano inaendelea.
Niendelee.
Sawa. Si Mungu ameumba kwa mfano wetu.
Mungu ameumba kwa mfano wetu na kila kitu kipo kwenye miumbo
Si mifano. Sasa neno mfano kama huyu, kama lakini sio.
Sawa. Sawa. Kama.
Angekuwa ni mume wangu. Ni mume wangu, si ndio?
Kama hiyo.
Kama hiyo.
Yaani example hiyo.
Kitambo. Mimi kwa hivyo aweza kama mume wangu hata siku moja.
Kwa nini sasa?
Wewe sura kama vile anakata roho. Sasa eti wewe nesi aliyesomea wewe dadangu pale pale. Wewe sisi waya tumesoma. Kuna nesi pale waya pale. Tumesoma.
Eti wahaya tumesoma. Ungesema wahaya kwa matatizo mimi ningekuelewa.
Ya. Subiri. Hayo matatizo yatakuja. Kwa mfano eti si mfano wa Mungu. Ungempima nani ujauzito kati yangu na huyu? Nani mwenye mimba?
Sasa jibu lilishapatikana kwamba anayebeba mimba ni K.
Nilipi? Hapa nani anaonekana mwenye mimba?
Hii friji sio mimba.
Eti mfano sasa wa Mungu naye.
Yaani wewe ndio niwasaidie kidogo tu. Kwa haraka haraka, pengine kwa mfano ninavyofahamu mimi. Wewe ukisimama hapo, hebu simama hapo. Simama hapo.
Mimi siwezi kusimama na huyu wewe.
Basi hata kama hujasimama waliokuwa kule wanaona. Yaani ukiwa jirani inaonekana tu huyu pengine anampeleka mtoto chanjo.
Usinifananishe.
Basi. Yaani ndio cha msingi hicho.
Wewe anampeleka VIP huyu kujifungua.
Sasa
Wewe.
mwite mwingine.
Jitambulishe bana, twende, tuko wengi.
Mimi naitwa mtoto mzuri, mrembo wa dunia, wanaume wote wa Buganda wa kwake. Naitwa Emodia Julius.
Yaani unajua Mungu anaumba. Na Mungu anaumba. Hebu geuka uangalie huku.
Baba.
Angalieni tu nyinyi wenyewe. Sawa? Nywele za Somalia.
Sawa.
Umbo la Kongo. Kabila Muhaya.
Umeona tumesoma.
Yaani ndani ya kitu kimoja. Haki ya Mungu.
Hebu ita.
DJ, tuletee mwingine atajijua huko huko aliko. Twende.
Inde, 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 inde money, inde money, inde money, yeah. Umba, umba, okusalunga, umba, ningisa, umba, okinisa, umba, umba.
DJ kamata, DJ kamata.
Unajua waya wachezaki sana, ni taratibu kama chinyonga. Yaani waya. Unajua hakuna kabila yenye maana kama waya. Na madaktari wote humu ndani ni waya.
We!
Si ulize.
Wewe, we.
Uliza.
Kama sio wao wamebadilisha kabila, wamekataa mkataba fomu.
Usiona waya walivyo na nyungu.
Hebu nitajie daktari mmoja unayemtambua.
Humu ndani kuna wenye mamu.
Nani?
Wenye mamu yumo humu.
Ni daktari wa nini?
Daktari wa surgery.
Wewe.
Operation surgery yani.
Uliza Profesa Sarungi anatokea mkoa gani?
Subiri.
Bingwa daktari wa mifupa.
Huyo si ni mmoja?
Wewe unasema nini?
Kwani rais wetu huyu ni kabila gani?
Daktari Otieno?
Subiri. Unajua rais wetu ni Mwaya.
Nani?
Chato ni wapi?
Chato? Geita.
Geita. Walirudisha juzi juzi hapa lakini ni Kagera ile. Na anafanya mambo ya kiaya. Akisema ng'o ni ng'o kweli. Ametunyosha. Unajua jamani, waya mpo? Hakuna kitu kizuri kama Tanzania hii, tuko wengi lakini atunyosha ni mtu huyu. Yani jero ni 500 tu.
Wahaya kwa kujisifu.
Sasa ngoja jamani, naomba niwaulize kitu. Unamuona huyu jamaa?
Handsome la Kijaluo.
Yaani wewe akikupiga na iPhone picha, unatoka jinsi ulivyo. Lakini pia na Tecno unakuwa mweupe. Sasa muangalieni huyu jamaa.
Mfano akishuka kwenye ice na kitambi chake huyu jamaa anaonekana na kitambi chake cha minyoo. Lakini ukimkuta yuko na benzi lake, yani unasema daktari wa Bugando. Sasa una kitambi halafu hauna hela. Hebu angalia wanaume tulivyo hapa.
Wanaume
Tuko vizuri wanaume, hebu angalia kama huyu.
Nini yani ambacho kinaonyesha kuwa mko vizuri?
Sasa wewe una pregnant. Yaani angalia, unajua kuna watu smart.
Hivi mbona mmeng'ang'ania hii pregnant sana? Hamna mada nyingine?
Sasa hauna hela, ungekuwa una hela ungekuwa unaheshimika. Na kitambi chako.
Hivi hela maana yake nini?
Unajua watu wanatuchanganya na kutuhesabu. Unajua zamani marehemu babu mimi aliniambia mjukuu wangu kuwa uyaone.
Sawa.
Nikajua majumba na magari ya kifahari, kumbe maisha. Na maisha yana utaratibu wake.
Sawa.
Leo unaposema wewe jinsi ulivyo hivi ni kweli. Kama ingekuwa anatembelea Benz, wanasema huyu bonge la bosi.
Niko hivi.
Lakini kwa sababu kila siku amepanda gari boda boda, anaonekana ndio hivyo mpaka kiatu kinajikata ntama. Kwa hiyo haya ni maisha haya. Lakini vile vile hata babu yangu mimi aliniambiaga, unajua kuna methali za zamani tusizitumie sasa hivi. Walisema ukimwona mtu ana kipara ujue amesoma. Hebu muangalieni huyu ana kipara, mbona hana hata elimu? Kwa hiyo haya ni mazingira.
Sawa. Ni mazingira, asante sana.
Kwa hiyo kila mtu ana kasoro zake. Tumekuja kutambulisha hapa. Acha tutambulishane hapo tuje tupige sindano za maangamizi.
Sawa. Hapo sawa. Mupe ajitambulishe.
Hicho ndio cha msingi. Kwa kama matajiri sisi watu wa Mtwara kule.
Wewe.
Mtu yeyote ukimwona anatumia kinywaji kina gesi ujue ni sisi watu wa Mtwara. Ndio tumesambaza gesi hii. Wewe ushawahi kuona senene umeambiwa waweke soko la wanaita ile stakabadhi ghalani. Senene utaenda kuweka stakabadhi ghalani. Lakini Mtwara korosho inawekwa stakabadhi ghalani. Ndio sehemu muhimu ile.
Wewe. Ulishaona mzungu anakunywa soda?
Mzungu hanywi soda.
Utoboi, lakini senene zinaenda hadi Ulaya.
Haujaona soda basi pengine anasema togwa sio soda.
Sasa.
Imetoka kwa wako wasinywe.
Halo, mupe ajitambulishe twende.
Haya, jitambulishe.
Ratiba imetubana na kuonyesha huko.
Lazima nitambulishe kwenye red carpet. Red carpet.
Wa haya.
Sogea. Alright, anaitwa Ruta Shop ya Sharobaro wa Shia Sharobaro wa Kanazo mchukua Kanyaitochu. Wa Kristo tumsifu Yesu Kristo. Waislamu asalamu alaikum. Basi ni muwaya wa kwanza kupanda ndege na muwaya wa kwanza kutumia simu ya milioni 2.5. Hii hapa nayo bisha ni mpi risiti. Yeah, tuko vizuri hivi hata ni makofi kwangu. Mimi ndio muwaya wa kwanza kupanda ndege na kwenye vikao vya Ikulu waganimu. Waya tupo. MC wa Baroko ananijua niko vizuri hivi hatari. Nilisoma naye huyu. Basi asanteni sana. Takuja baadaye. Brother vipi? Kunywa soda baadaye utalipa. Wewe sio muwaya ningekulipia.
Sawa.
Unamuona huyu ni Mjaluo, sio muwaya huyu. Mwenye koti la hivyo.
Yuko wapi?
Lakini angekuwa muwaya angevaa koti jeupe afu na ile ya kupimia hapa. Ila waya wameenda shule. Unaona njoo. Na huyo mama mwenye mtoto sio muwaya huyo. Waya wanakuwa na ile baby walker. Umeona? Anakuwa kale kakubebea yani. Unamwona sister yule mwenye miwani? Yule ni muwaya hata ukimuuliza. Si unaona ana dokumenti amevaa miwani ya shoma. Sister tumsifu Yesu Kristo. Umeona? Amekubali. Hapa ni mwanya kamfuate mkono. Tumsifu Yesu Kristo sister. Ubarikiwe sana.
Haya bana.
Alafu na huyu shangazi huyu. Mzee wa nani neno la Mungu tumsifu Yesu Kristo. Huyu mzee ndio Maria huyu. Jana alitumia maombi bana naomba niwe muwaya. Waya tupo.
Haya bana.
Unamwona sister kule amesema tupo, yani haya. Waya jipigeni makofi.
DJ kanyaga twende tumemaliza.
Na waya mlioko mliolazwa huko mtapona kesho. Amina, twende. Right.
Wapi mzee wa Mtwara? Samaki mchanga wewe. Mawe kazi no. Kamata kaka, tutaomba stakabadhi. Kama sio stakabadhi tutaomba kadi ya uzaliwa. Wapenzi ndugu zangu, mambo ni alright hapa ndani ya mjengo kama nilivyosema mwanzo. Haya tu ni vionjo kuhakikisha kwamba katika siku ya leo katika ufunguzi wa wodi ya VIP pamoja na wodi ya private, na mambo haya huduma za upimaji bado zinaendelea.
BMG